Vile vile ni kwa namna ya pekee ni washukuru waamini kwa ushirikiano mnaokuwa nao ili kufanikisha nyumba ya Mungu ambayo ni nyumba yetu ya sala. Asanteni sana. Jambo la pili la kuongelea kufuatana na ujenzi huu wa kanisa letu hapa, kwa niaba ya Mwashamba Baskofu naomba ujenzi uanze. Ujenzi uanze, na nitamuomba na kumshauri Baba Askofu wakati ujenzi unaanza afike hapa. Tawasiliana na Baba Paroko na kumwomba mapema iwezekanavyo. Inawezekana wakawepo wachache, lakini atafika mwenyewe kama msimamizi wa mambo haya kwenye mazingira haya. Kwa hiyo nishukuru kwa hilo, lakini jambo la msingi vile vile tukuni kuombea kazi hii. Kuombea kazi hii ya ujenzi sio kazi ya mchezo, na inahitaji ushirikiano. Kwanza ushirikiano wa sala, Mwenyezi Mungu abariki mipango, lakini ushirikiano katika kuchangia. Mfadhili wetu ana nia ya kujenga, lakini Wanyambo wanasema Mungu mbera nagawe mkeja mbimnagira watu kagamba basi. Lakini mkumbuke kujenga kanisa ni wajibu wetu sote, ni wajibu wetu sote. Ataweka kile Mungu atakachomjalia, lakini vile vile sisi bado tuna wajibu wa kufanya nini? Kuchangia. Hapo Wakatoliki wengi tunakuwa wazembe, na pale wanaposikia kwamba kuna mtu amejitolea kufanya, hapo uzembe unakuwa mkubwa. Lakini tujipime, wewe umewajibika kiasi gani kwa ajili ya kanisa lako? Andika historia kwa Mungu. Mungu tayari ameshaandika historia kwetu kwa kutuumba na sura na mfano wake, akatupatia akili, akatupatia karama ili kutakatifuza malimwengu. Sasa wewe andika historia kwa Mungu. Najua wavivu mpo na tuwapo hata hapa. Wamefika leo watapotea. Kuna wale usikia kwenye risala wanaonekana siku za sikukuu wanasali na kupotea. Hiyo ni sehemu ya safari. Mkabanza urugendo hamo mugoumeso mwabanza nabo barasubire nyuma. Lakini sisi tunahitaji kushikamana pamoja, na ndio maana nikawaomba tuwe na nia ya kujenga kanisa la Mungu kwa kuliombea kwa sala. Vile vile usimamizi mzuri. Usishangae kanisa linapoanza kujengwa, Mheshimiwa Baba Paroko, na watu hapo pembeni wataanza kujenga jenga. Kuna wizi wa vifaa. Wizi wa vifaa ndio tunahitaji kusimamia wakati wanajenga. Wakristo maalum wakuwa katika mazingira wanasali, wanaombea kanisa, wanaombea mafundi, wanaombea nia za watu njema zisije zikafanya mpango wa ujenzi kuwa mgumu, kwa sababu nicho tukubyeitira abambatombeto wambarete simenti omuntu ondijo arubaju naye kuibe simenti. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo vinaweza kufanya kazi ya Mungu isiende vizuri, na ndizo changamoto zinazokwamisha ufanisi. Kwa hiyo tunahitaji kuombea kazi yetu, tunahitaji kuipenda, tunahitaji kuombea wanaofanya kazi wafanye kazi kwa nia njema na utaalamu mzuri. Tunahitaji kuwaombea wanaowezesha kazi hizi kufanikiwa, ili kazi ya Mungu ifanye nini? Iende. Sisi wenyewe tunahitaji kujitoa, kusimamia vema, kuchangia, kushauri. Katika mantiki hiyo kazi ya Mungu itakwenda na inawezekana. Kwani haya madhehebu mengine yanayoanza asubuhi kama uyoga wanaanza kujenga kanisa mpaka tunashangaa. Sisi idadi yetu kubwa hivi tulivyo hapa hivi, kanisa hili litachukua miaka 50? Haiwezekani. Kwa hiyo mjitolee maharage, mbuzi, wenye kahawa, vipaji vya kujenga, kufyatua matofali, Kuchota maji, kusaidia kuleta mchanga, kusimamia, kufika na kuombea. Sali rozari yako, unaombea ujenzi, unaombea mafundi, unaombea wawezeshaji. Tunajiombea sisi wenyewe kazi iende. Tuombee amani na utulivu kwenye mazingira. Hizi kazi zinahitaji utulivu na amani. Ukubanza kulyana nkensenene ebintu mbijiraki mbifa. Viongozi mkianza misuguano vyafa. Kwa hiyo tunahitaji kushikamana. Ndio Mwalimu Nyerere alisema umoja ni nguvu, tengano ni nini? Lakini bila nguvu ya Mungu na sala mambo hayafanyi nini? Hayaendi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mshikamano wa kujitambulisha kama Wanarukore, kujenga moto ya Wanarukore kwamba mambo ya Mungu yanafanya nini? Yanawezekana. Kwa hiyo nashauri Mheshimiwa Baba Paroko na kamati ya Kigango na wawezeshaji kuanza mara moja. Mambo yanayomhusu Mungu yaanze mara moja. Tujengee Mungu sehemu ya kusali, lakini vile vile kutokipa adhabu kizazi kijacho, kutokipa adhabu kizazi kijacho. Wakaanza kutuadabisha kwamba waliotutangulia walifanya nini. Hiyo ndiyo changamoto ya Wakristo wa Katolika. Abareja barakora, abareja barakora, itwe twazehire. Hapo tunawapa adhabu na tunatengeneza historia isiyo sahihi. Tengeneza, nimewaambia, andika historia yako kwa Mungu. Tukore basanga we kanisa bakore chintu echindi. Sasa kizazi kijacho kija kuta kanisa hamna, kisima cha maji hamna, choo hamna, ardhi yenyewe imeibiwa. Tutajibu nini? Watauza wazee wetu waliotutangulia walifanya nini? Tuandike historia safi na sahihi kwa Mungu wetu. Hapo tutamjengea Mungu hekalu. Na tunapoongelea kujenga kanisa, tusikimbilie kujenga majengo tu, vile vile mioyo yetu ambayo ni kanisa la kwanza liwe safi. Mtu akija atalinganisha, anacheki kigango, anacheki mazingira yanayoandaliwa ni safi, anajiuliza, lakini je, Wakristo ni safi? Wakristo ni safi? Wanaishi fadhila za kimungu na za kiutu? Hapo tuna changamoto Wakristo wa Katoliki. Tunapendana, tunajali utu, tunaheshimiana, tunakwenda kama kundi la Wakristo wa Katoliki kusali pamoja. Kanisa lianzie wapi? Lianzie wapi? Hapo tumejenga. Tukitoka hapa ndio tunakuja nje. Wakristo wanapokea sakramenti kama hili kundi lote linakomunika. Hapo tumeshajenga msingi wa kwanza huo. Je, wana hofu ya Mungu? Kibagambi kintu kikwasire Omukama, omuntu nogira obuti, onogira obutini kyonka obw'amaani gugenda Omukama. Wana hofu ya Mungu? Kwa hiyo katika mazingira hayo tutakuwa tumemjengea Mungu nini? Kanisa, tumemjengea hekalu na la kudumu, kwa sababu limeanzia wapi? Ndani.
Shukuru Mhashamu Baba Askofu ambaye kwanza alipokea mwaliko wetu kumuomba aje atutembelee na aweze kubariki sehemu hiyo ya ujenzi wa kanisa la kisasa na la kudumu. Tulipompelekea barua ile, Mhashamu Baba Askofu hakusita. Tumpigie makofi. Na akakagua ile ramani yetu ya ujenzi wa kanisa, akakosoa, akarekebisha na akasema mkisharekebisha hili tu basi muanze mara moja.
Kwa namna pekee sasa nimshukuru mfadhili wetu ndugu George Kanyomoza kwa utayari wake kusaidia sisi Wanarukole kujenga kanisa jipya la kisasa na la kudumu. Tumpigie makofi. Bila kuweka moto huo, pengine leo tusingekuwa hapa. Lakini kutokana na uamuzi wake, uamuzi mgumu aliofanya wa kusaidia kigango hiki tuwe na kanisa zuri, ndio maana tuko hapa leo. Tumpigie makofi. Tunazidi kuombea mafanikio katika shughuli zako. Mwenyezi Mungu akuwezeshe ili kazi hii ambayo imeanza isonge mbele. Moto usizime. Moto usizime. Namshukuru Mhashamu Baba Askofu kupitia kwa makamu wake ameruhusu kwamba kazi ianze mara moja. Tumpigie makofi. Na huyu alikuwa ananiuliza hapa, vipi baada ya baraka tunasubiri au tunaanza? Nikamuuliza mzee hapa, akasema kazi ianze mara moja. Kwa hiyo Jumatatu kazi inaanza mara moja. Asante sana. Kwa hiyo moto usizime. Niwaombe waumini kama ambavyo mheshimiwa amewaomba, tumpe nguvu, tumpe nini? Tumpe ushirikiano ili asikate tamaa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake atoe alicho nacho, atoe alicho nacho. Uwe na mfugo, toa. Sasa hivi mazao mnayo ya kutosha, kahawa, toa magunia na gunia. Mifugo, tunawashukuru sana, umeleta mifugo ya kutosha kwa Mhashamu Baba Askofu, umempa zawadi nzuri sana. Jipigie makofi. Asante sana. Kwa hiyo kazi imeanza, tusonge mbele, tusonge mbele ili na yale ambayo mnayotegemea mbeleni yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo kadiri mnavyofanya sasa inatupa picha ya mbele mbeleni, lakini mkirudi nyuma basi tunaona kwamba kule mbele hakuna kitu kinaweza kufanyika.